Sasa tuelekee visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa bluu. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Abdulgulam, ametoa wito kwa taasisi za elimu ya juu kwa kushirikiana na wizara za elimu kuanzisha mitaala ya kumwezesha mwanafunzi kujiajiri mara baada ya kuhitimu na sio kutegemea ajira za serikalini pekee. Som Mavura ameandaa maelezo kwa kina.
Maonyesho ya wiki ya elimu ya juu yanayojumuisha vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini yanafanyika mjini Zanzibar, lengo likiwa kuwasogezea karibu wahitaji wa huduma hiyo. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Hamis Juma, anasema maonyesho haya yamejumuisha taasisi za elimu ya juu zaidi ya 30 wakiwemo mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi.
Maendeleo hayaletwi na mtu mmoja, hata akiwa na mawazo mazuri kiasi gani. Lazima tukusanyike, tufahamiane, tuelewane ili nchi hii iweze kuendelea.
Ikiwa tutatumiwa vizuri kama mawakala, basi tuna uwezo wa kupiga hatua nyingine kubwa ya kuifikisha nchi yetu katika malengo makubwa ambayo imejipangia kwenye higher education.
Profesa Charles Kihampa ni katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU na mawakala wanasema lengo ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kufikia malengo waliojiwekea.
Na ni maonesho muhimu sana. Haya yanasaidia wadau wetu wa elimu ya juu kwa maana ya wanafunzi, wazazi, serikali ni mdau mkubwa, lakini pia na taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa wananchi kuja kutembelea maonesho haya. Watavikuta vyuo vikuu ambavyo vinashiriki hapa, wataweza kujua programu mbalimbali na ni nafasi ya wao kujua kwamba wakisoma programu hizo wanaweza kuwa wakina nani au wanaweza wakafanya nini.
Changamoto tunayoitatua ni kuongeza ama kurahisisha nafasi ya wanafunzi wa Tanzania wanaotaka kusoma vyuo vikuu vya nje kwa kuhakikisha wamepewa admission, kwa maana wamepata chuo kikuu, lakini la pili kuhakikisha wanaprosesiwa visa, la tatu kuhakikisha wanapewa elimu maalumu kabla ya kuondoka kwenda katika vyuo vikuu vyao.
Wito kwa taasisi za elimu ni kushirikiana na serikali kuandaa mitaala itakayowawezesha wanafunzi kujiajiri baada ya kuhitimu.
Matokeo yatakuja na kama yatavyokuja. Kwa hiyo kabla hujaenda chuo, maana yake unatakiwa ujue nini unakwenda kufanya huko chuoni ambapo unapotakiwa kwenda. Ndugu washiriki, ni vyema kwa vyuo na taasisi zote zishirikiane na sisi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ili kuweza kufikia lengo moja lililokusudiwa la kuhakikisha elimu iliyotolewa inaleta manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Maonyesho haya yanafanyika kwa muda wa wiki moja ambapo taasisi za elimu ya juu 32 zimeshiriki. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.